Mtazamaji wa TBC, hapa ni Indonesia katika jiji la Bandung na tuko katika mtaa wa Asia Africa. Hapa tumekutana na wanafunzi ambao wamepata udhamini wa masomo katika nchi hii. Tunazungumza nao hapa kujua machache, hasa wamepataje fursa za kusoma katika nchi hii. Hilo ni swala la kwanza, lakini tutaendelea pia kupata mengi, hasa ukizingatia Tanzania inakwenda katika uchumi wa viwanda 2025. Fursa zipi ambazo wameziona? Tunaanza na Juma.
Mochi. Yeah, kwa jina naitwa Mochi Juma Amer, nasoma Institute of Technology Bandung ITB, architecture au usanifu majengo pamoja na mji. Kwa kifupi, jinsi ambavyo tumepata scholarship, kila mtu anavyopata scholarship inategemea. Kwa sisi wengine wafanyakazi wa serikali pia tumeweza kupata fursa hii ya kuweza kupata scholarship au dhamini. Kwa hiyo ni kitu ambacho adimu, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata. Ila kwenye swala la wa uchumi wa viwanda ambao Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kuuleta kwa wananchi, huku vitu vikubwa ambavyo tunaviweza kuviona, kila mtu na mawazo yake, lakini kwenye masuala ya viwanda vidogo vidogo, huku wananchi wamepata fursa nzuri ya kuweza kujiboresha pamoja na kupata faida navyo, kuanzia mavazi, chakula na nini ambacho kitu cha muhimu kwa binadamu, na pia ni kitu ambacho kina profit. Na kwa
Aha, unaweza kumpa Rahma akaendelea kwanza kujitambulisha and then pia akatuambia vitu vichache ambavyo ni njia gani zimemsaidia kupata nafasi ya kusoma hapa, lakini pia anatazamaje hasa uchumi wa viwanda kwa 2025 kwa nchi ya Tanzania.
Asante sana. Naitwa Rahma Kombo Mgeni kutoka Tanzania, ni mwanafunzi wa Universitas Padjadjaran hapa Indonesia, Bandung, nachukua sheria. Nimeipata hii nafasi kupitia kupata taarifa kutoka kwa marafiki, lakini watu tofauti tofauti wanapata hii nafasi kwa nafasi tofauti tofauti. Kama mfano Tanzania kuna ubalozi wa Indonesia huko Dar es Salaam, kwa hiyo ukienda pale unaulizia, pia unaweza kupewa hizi taarifa na ukapata hii nafasi. Wanaitangaza kupitia mitandao pia kila mwaka, lakini kama una marafiki ambao pia tayari wameshakuja huku, wanakupa zile taarifa na tunapeana na tunajaribu, ikiwa ni bahati yako. Kwa hiyo unaweza kubahatika na ukaja, natumia hiyo fursa kwa ajili ya kuomba. Lakini katika suala la uchumi wa viwanja, kwa mawazo yangu mimi nahisi kuwa serikali ya Indonesia kitu kikubwa ambacho wao wanakifanya ni kutoa fursa kadri inavyowezekana kwa raia wao kuweza kuwapa nafasi, hasa kwa uwezo wao, kwa nguvu zao, sio kuwa wale ambao wanacho tu, lakini hata pia walio katika hali za chini. Kwa mfano sisi tunaona sana tu watu wanauza vyakula mpaka pembezoni mwa barabara, kitu ambacho tofauti na nyumbani. Kwa serikali haiwaulizi yani ni uwezo wako, ni nguvu yako tu wewe mwenyewe. Unauza biashara, huambiwi hapa lipa, hapa sijui chini no parking, hapa nini, tofauti na nyumbani. Kwa hiyo ile fursa kubwa ambayo wao wanaipata wanaitumia iwezekanavyo, na hii nadhani serikali pia inafanya kutokana na wingi pia wa wananchi ama raia waliopo Indonesia, hawawezi pia kuwapa wote ajira. Kwa hiyo pia inatoa hii fursa kwa wao kuwapa nafasi kadri wawezavyo wafanye. Lakini pia kuna viwanda vingi kama alivyosema mwenzangu, Bandung pia viko na miji tofauti tofauti ambavyo vinafanya vidogo vidogo, vikubwa, ni kitu kama hicho.
Rahma, tutarudi kwako. Umesema unasomea sheria, tutarudi kwako kujua hasa kina mama na watoto wanapata changamoto sana nchini Tanzania, na wewe unasomea sheria, utakuja kutuambia baadaye ni vipi unajipanga ukirudi ili uweze kuwasaidia hao. Tuongee na Diana naye atueleze machache ambayo ameona ni fursa kwa Tanzania hapa nchini Indonesia.
Naitwa Diana Desderes, ni mwanafunzi wa Institute of Technology Bandung. Nachukua Masters ya Architecture, usanifu wa majengo. Toka nimefika hapa kwenye fursa ambazo nimeziona, nimegundua kwamba wanafunzi wa huku wanajifunza sana sana kwa ajili ya kuja kujiajiri. Kutokana na population kuwa kubwa huku, kwa hiyo watu imewabidi wawe extra, waende wafanye vitu zaidi, wafikirie zaidi. Kwa hiyo unaweza ukakuta Wanafunzi wamemaliza kwa population yao ilivyo, labda 10% ndio inayoajiriwa, 90% wanajiajiri kutokana na jinsi watu walivyokuwa wapo wengi. Kwa hiyo elimu yao sana sana inaonyesha jinsi ya wao wanaweza wakatoka chuoni, wanaweza wakatoka mashuleni wakajisimamia wenyewe. Viwanda vidogo vidogo tumeviona kadhaa kadha. Kwa mfano huku Bandung kuna viwanda vya nyumba, unakuta ni nyumba ni kiwanda, wana produce wanatengeneza nguo, wanatengeneza mabegi, vitu kama hivyo. Biashara ndogo ndogo watu wanafanya, na hao watu wana elimu zao. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kwamba watu wamejifunza kwa nia ya kuja kujiajiri. Asante.
Tumsikilize Ibra.
Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, kwa majina naitwa Ibrahim Nzunda, na mimi ni Mtanzania ambaye nimepata fursa ya kusoma huku Indonesia katika chuo kimoja cha elimu hapa Bandung. Kiukweli kama wenzangu walivyozungumza kwamba namna tulivyopata scholarship au kwa Kiswahili tunasemaje?
Udhamini.
Udhamini wa masomo ni kupitia mitandao na pia hata kwenye hizo balozi wanatangaza hizi fursa za udhamini wa masomo. Kwa kuwashauri wenzangu wa Tanzania ni vizuri wakawa wanapitia hizo mitandao Facebook, Twitter, wanatangaza hizi fursa kwa unaweza kupata. Lakini issue ya uchumi wa viwanda kama wenzangu walivyozungumza ni kwamba wenzetu wa Indonesia wana export zaidi kuliko kuimport. Kwa maana hiyo kwamba wao viwanda vingi vinatengeneza bidhaa zao hapa. Kwa hiyo kama unataka kuanzisha kiwanda ni bora uanzishe hapa kwao ili uweze
Kwa hiyo wanazalisha zaidi lakini wanapeleka nje.
Wanapeleka nje. Yeah, kwa hiyo wanaweka viwanda vingi hapa ili waweze create au kutengeneza ajira kwa watu wao hapa. Kwa mfano wana population kubwa sana ukilinganisha na Tanzania. Watu kama milioni 260 kama robo ya Tanzania. Kwa hiyo wanafanya hiyo fursa kuweka viwanda hapa ili angalau kukizi population yao hapa. Kwa hiyo ni vema hata Tanzania kule tukatafuta wadhamini waende kuwekeza, sio sisi tu import vitu kutoka nje kule. Kwa hii nafikiri ni inaweza ikawa fursa kwa Tanzania, hasa ukizingatia hichi kipindi cha rais wetu ambavyo anazungumza issue za uchumi wa viwanda.
Haya, uchumi wa viwanda 2025. Tumsikilize mwanafunzi mwingine ambaye anasoma naye hapa nchini Indonesia. Labda atueleze machache naye ni nini anaishauri serikali yake ya Tanzania katika kuhakikisha uchumi wa viwanda hasa unafikia pale ambapo umeweka malengo yake.
Kwa jina naitwa Maria Malia. Ninasoma chuo kinaitwa Parahyangan University. Kwa fursa kwa ajili ya Watanzania, yani mimi kama mimi naona kuna fursa nyingi mahali hapa kujifunza kutoka kwa Waindonesia, kwa sababu hawa watu wana creativity za namna mbalimbali, kuanzia kwenye vyakula vyao, namna wanavyotengeneza vyakula, na kwa kupitia nikiongelea fursa ya vyakula peke yake, kwa sababu hapa kuna vyakula vingi ambavyo tunaweza kuwa navyo nyumbani kwetu, lakini hatuvitumii kama wao wanavyovitumia. Kwa mfano ukiangalia mgomba wenyewe wanautumia, yani unatumiwa effectively. Kila kitu kinatumika katika mgomba, kuanzia kutengenezea sahani za kuwekea vyakula, wanatumia migomba pia, wanatumia majani ya mgomba pia kwenye kufunikia vyakula, wanatumia yani mgomba kama mgomba wenyewe unakuwa utilized effectively, lakini ukiangalia nyumbani hatutumii kama hawa wanavyotumia. Na kuna sehemu nyingi ambazo wanasema ni traditional hotels au ni traditional places, inabidi tuangalie kama hawa watu wanavyotumia hivi vitu, tunaweza kujifunza kutoka kwao, kuendeleza utamaduni zaidi wa Kiafrika na Kitanzania zaidi. Na katika vyakula pia kuna fursa za kutengeneza labda kwenye kukausha vyakula, snacks za aina mbalimbali. Kama Watanzania tunaweza kupata fursa kama mwenzangu alivyosema kwamba sasa hivi serikali ina promote biashara, ujasiriamali kama ujasiriamali kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo hapa watu wanaweza kujifunza namna ya kutengeneza snacks mbalimbali kwa ajili ya kuuza, pia kukausha vyakula, namna ya kuhifadhi vyakula, Kwa ajili ya kuendeleza taifa kama taifa katika mazao, kwa sababu kuna kipindi ambacho tunakuwa tunavuna mazao yakiwa mengi, mengine yanakuwa wasted. Kwa hiyo tunaweza kujifunza namna ya kuhifadhi mazao yakatusaidia mbeleni.
Asante, tumsikilize kidogo Rahma atueleze swali nililokuuliza mwanzo. Ni vipi utaisaidia Tanzania kwa maana ya mama na mtoto wamekuwa katika kunyanyasika hasa katika sheria. Kwa ufupi sana, sekunde 30, utuambie nini hasa utakifanya wewe kama baada ya kumaliza hapa.
Nadhani katika suala hilo bado nyumbani ni changamoto kubwa sana Tanzania kwa ujumla. Kila siku kesi za udhalilishaji wanawake na watoto badala ya kupungua zinazidi, japokuwa tunaona serikali inachukua hatua, taasisi mbalimbali zinazohusiana na mambo ya kisheria, haki za binadamu zinasema, lakini bado hili suala ni changamoto. Nadhani tuendelee tu, kwa vile serikali inatusapoti, tuendelee tu kutoa elimu kwa jamii mpaka jamii yani ikubali hii elimu na iweze kubadilika.
Asante Rahma. Tuambie kwa uchache sana kila mmoja, ni vipi mnaitangaza Tanzania mkiwa huko Indonesia? Kwa ufupi, kila mtu sekunde 15.
Ya, tunashukuru kwa kuwa tumepata fursa hii ya kuwa Tanzania kwenye nchi ya kigeni. Kuna matamasha tofauti ambayo tunakuwa tunapata kushiriki, aidha yawe ndani ya chuo au maeneo kama hili kwa Asia Africa. Kwa hiyo kwenye swala la mavazi tunajitahidi, chakula, kuwafundisha watu pamoja na lugha, lakini kuwaonyesha vitu gani ambavyo tunavyo nchini kwetu Tanzania ili waweze kuvutika.
Diana?
Kutangaza nchi yetu tunafanya kupitia hizi international gatherings za wanafunzi ambazo tunapewa nafasi na vyuo. Mara nyingi tunapata kuonyesha vyakula vyetu, tunapata kuonyesha miji yetu, miji ya kitalii, na wakiwa interested zaidi tunaweza tukaonyesha na videos na vitu vingine kama ngoma zetu na nyimbo.
Ibrahim?
Yeah, ni kweli tunatumia kila jitihada kuitangaza nchi yetu. Kwa mfano leo hii hapa sisi tuna kama party fulani ambayo tutazungumza kuhusu lugha ya Kiswahili leo jioni. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ya kuitangaza nchi yetu na vivutio ambavyo vipo kwenye nchi yetu. Tukikutana hapo na hawa wa Indonesia, tunapanga leo kukutana na hawa wa Indonesia.
Tumalizie na
Kama wenzangu walivyosema kwamba kuna fursa mbalimbali za kutangaza Tanzania kupitia events mbalimbali za chuo. Kwa mfano, moja inaitwa International Day activities ambazo zinakuwa held by the host university. Tunawakilisha nchi yetu kutangaza Tanzania kama Tanzania, mbuga za wanyama, tunatangaza mambo mbalimbali, mavazi ya kitamaduni tunavaa na vyakula pia tunaviandaa. Watu wanapata kuonja, wanajua Tanzania, vyakula vya Tanzania vina ladha gani, vinakuwaje na watu wake wakoje. Kwa hiyo tunatangaza Tanzania kwa kila opportunity ambayo tunaipata kama Watanzania kutangaza nchi yetu. Asante.
Asante. Mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na wanafunzi ambao wamepata udhamini wa masomo hapa nchini Indonesia. Ni mengi umesikia kutoka kwao, ikiwemo la serikali ya huku kuwaruhusu wananchi wake kufanya biashara popote pale bila kubugudhiwa. Hayo tumejifunza, lakini ukizingatia tunaelekea uchumi wa viwanda 2025, ni ushauri wa kutosha wameutoa hapa kwa serikali yao. Sina la ziada kutoka hapa. Mimi ninaitwa Zaitun Mkwama, kutoka katika mtaa wa Asia Africa.